Mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta. Naamini ya kwamba kipindi hiki kinakupata salama popote unapotazama siku ya leo. Huenda ni mara yako ya kwanza kukitazama kipindi hiki. Karibu katika kipindi ambacho Mungu amekitumia kuwabariki wengi, kuwagusa wengi, kuwaponya wengi. Upo mahali sahihi. Na wewe mdau wangu, karibu tena kwa kipindi hiki ambacho Yesu amekuwa akikitumia kuwabariki wengi. Tupo katika mfungo wa siku 40 na tunakaribia ukingoni. Tarehe 24 kitakuwa kilele cha mfungo huu, na atukuzwe Bwana kwa sababu tutakuwa live tunapohitimisha kwenye mkesha wa tarehe 24, tutakuwa live Upendo Television. Niwakaribishe wote wote kuungana nasi moja kwa moja mbashara kupitia Upendo Television tunapohitimisha huu mfungo kwa mkesha mkubwa kule vijijini, popote unapotazama, karibu tunapohitimisha kwa pamoja. Niwabariki wote ambao mmekuwa mkishirikiana nasi katika haya maombi. Naamini ya kwamba hata umbali sio sababu. Mungu yuko kila mahali, anaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, atakufikia popote ulipo na kuyagusa maisha yako, hasa wewe ambaye umekuwa ukisafiri nasi katika safari hii ya siku 40. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijakuletea neno zuri ambalo Mungu amenipa siku ya leo, ningependa kuletea mrejesho wa maombi ambayo tunaendelea nayo, kila ambacho Bwana anaendelea kutenda katika maisha ya watazamaji wetu. Nao tumekuwa tukiombea watoto katika vipindi viwili vilivyopita nikifundisha namna ya kuombea watoto. Naomba nikupe mara moja, Mungu anaendelea kutenda katika maisha ya watu wake. Naomba nikupe mrejesho wa shuhuda. Kwa sababu ya muda nitakupa mbili tu ambalo Bwana amefanya. Ushuhuda wa kwanza ni uponyaji wa mtoto. Huyu mama alituma maombi yake kwa ajili ya mtoto wake ambaye alikuwa ameteseka kwa muda mrefu kwa sababu ya kulia na matatizo ambayo aliniorodheshea. Anasema, ninamshukuru Mungu na mtumishi wake, kwani mtoto ameacha kulia kabisa. Huyu mtoto alikuwa anamtesa huyu mama, anawatesa wazazi wake kwa kilio cha ajabu. Namba mbili, anasema ameacha kushtuka, alikuwa anaona vitu kama vya kutisha. Namba tatu, amepona maumivu ya tumbo kabisa. Namba nne, alikuwa hapati choo kwa muda mrefu, anasema anapata choo bila shida. Utukufu kwa Bwana. Huu ni ushuhuda mmoja tu kwa wale watoto ambao Mungu amekuwa akiwahudumia tokea wazazi watume maombi yao juu ya madhabahu haya ya moto. Ushuhuda wa pili, huyu dada pia naye anatuma ushuhuda hapa, sitataja jina lake. Anasema ni ushuhuda wa kushinda kesi ya muda mrefu na kupona mkono na madeni kwa baada ya miaka 13 ya kuteseka. Anasema, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu leo nimepata ushindi wa kesi ya muda, kesi ya shamba ya muda mrefu. Jana Mungu amenionekania, ameniponya mkono uliokuwa unaniuma kwa miaka 13. Kumbe palikuwa na muunganiko wa mimi kubwa kuuma mkono na madeni sugu ambayo yalikuwa yamenitesa. Baada ya Mungu kunisaidia kumalizia kesi, na kisha Bwana akanifanyia mlango wa kutoka kwenye lile deni la muda mrefu. Asante Baba kwa kutubeba katika haya maombi. Mungu akubariki, jina la Bwana libarikiwe. Huyu dada ameteswa, baadaye nilimpigia simu, ameteswa kwa muda mrefu. Kuna mtu alimpa fedha, alipompa fedha na mkono wake ukaanza kuuma. Kwa miaka 13 ameteswa na madeni. Sio kila deni ambalo watu wanapitia ni ya kawaida. Kuna mengine yametengenezwa kuzimu. Alitaka kuuziwa nyumba, lakini baada ya kushirikiana nasi katika haya maombi ya siku 40, Mungu amemtokea na kwa muda mmoja, kwa siku moja, Bwana akamalizia vita. Mungu anatenda. Huenda hauna nafasi ya kushiriki kwenye hayo maombi, lakini kwa namna yote unaweza kujiunganisha Na haya madhabahu ambayo Mungu ameyatumia kuwafungua wengi. Hizi ni baadhi ya tu shuhuda ambazo Bwana ametenda kupitia maombi haya ambayo tunaendelea nayo, na hitimisho kilele chenyewe ni tarehe 24 kwenye mkesha wetu wa hitimisho, na utakuwa live Upendo Television. Jina la Bwana libarikiwe. Na usiku wa leo ningependa nikuletea neno fupi ambalo ninaamini litakubariki na kukuandaa hata tunapoendelea katika safari hii. Wewe ambaye hata haupo katika sehemu hii ya mfungo, lakini neno hili litakubariki. Unaweza kupata muda wako binafsi wa kumngoja Bwana katika mfungo. Nataka nikuonyeshe namna ya kushindania unyota wako kupitia maombi na kufunga. Namna ya kushindania unyota wako ama utukufu wako kupitia kufunga na kuomba. Nataka ujue ndugu mtazamaji, kila mmoja wetu amezaliwa kuangaza. Hakuna mtu amezaliwa bure. Kila mmoja wetu alivyozaliwa amezaliwa kuangaza. Hasa wewe ambaye unampa Yesu au umempa Yesu maisha yako, nataka ujue ya kwamba umezaliwa kuangaza. Ninaposema kuhusu kuangaza, ninamaanisha nini? Ninamaanisha umezaliwa kutatua changamoto fulani katika haya maisha. Na hii changamoto hakuna mtu mwingine kama wewe. Kama ilivyo duniani, hakuna mtu mwenye kidole kama chako, vidole kama vyako. Nisikilize, wewe umetengenezwa au umezaliwa kutatua changamoto ambayo hakuna mtu mwingine amezaliwa kuitatua. Kama ulivyo wa pekee, na hata uwezo wako wa kutatua changamoto ni wa kipekee. Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 14, maandiko yanatuambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi kusitirika juu ya mlima. Jina la Bwana libarikiwe. Na hauzungumzii tu mji hapa, anakuzungumzia wewe kama mji unaoangaza, unaotatua changamoto za watu. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninakuombea usiku wa leo ya kwamba Bwana atakuweka juu ya mlima, mahali ambapo nuru yako inaweza kuonekana, nyota yako inaweza kuonekana. Tunaposema kuhusu kuangaza, ni kwa sababu Mungu amekuweka kutatua changamoto za giza. Mstari unaofuata anatuambia hivi, anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya bishi, bali juu ya kiango, nayo huangazia watu waliomo nyumbani. Mstari unaofuata anatuambia vivyo hivyo nuru yenu na iangazie mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nisikilize ndugu mtazamaji, kuangaza kwako kunauleta utukufu kwa Mungu. Kila mara unapofanya kile ambacho Mungu amekuumba kufanya, utukufu unakuwa wa Bwana. Na unisikilize mtu wa Mungu, kama nilivyosema, kila mmoja wetu amezaliwa kuangaza. Kuna upekee wa kwako ambao hakuna mtu aliye na kama wa kwako. Na ndio maana nisikilize, kama kuna kitu kinapigwa vita katika maisha ya wanadamu, ni wakati wewe unainuka na kuwezeshwa kuangaza katika halabosia manaya, katika kila ambacho Mungu amekuita kufanya. Ninakuombea leo, wewe uliyefichwa na giza la uchawi, wewe uliyefichwa na maadui walioapa ya kwamba hautakuwa kila ambacho Mungu amekusudia, ninakuombea leo kupitia haya madhabahu ya maombi, Bwana kufungue ili utokee katika jina la Yesu Kristo. Nao nisikilize, inapofika katika swala la mafanikio katika maisha haya, nisikilize, watu watafadhili nuru yako, watafadhili uwezo wako wa kutatua changamoto. Hapo ndipo tunapozungumzia unyota wa kila mmoja wetu. Na kumbuka Yesu alipozaliwa katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 10, Kuna mamajusi waliokwenda kumtazama, kumwona, maana waliona ishara ya kuzaliwa kwa mtu mkuu. Nisikilize mtu wa Mungu, kama Yesu alivyozaliwa na akaonekana kama nyota, ndivyo wewe ulivyozaliwa umeonekana kama nyota. Ninajua kuna mtu leo umekuwa na vita katika maisha yako, lakini vita hivi aidha kiafya, aidha kiuchumi, aidha kifamilia, lakini vita hivi ni kwa sababu ya unyota uliobeba. Haleluya! Ninakuombea leo, kinachoshindana na unyota wako kwa upako wa Roho Mtakatifu leo vikaribiwa katika jina la Yesu. Kuna mtu anapigwa vita katika masomo kwa sababu masomo yako leo yatategemewa na ulimwengu mzima. Ninakuombea leo, kilichozuia usiwe kile ulichokusudiwa vikaribiwa leo katika jina la Yesu. Anasema katika Mathayo 2:10, anasema walipoiona ile nyota, haleluya, wanamzungumzia Yesu, walifurahi furaha kubwa mno. Hamna kitu kinaleta furaha wakati unaanza kumanifest, kudhihirisha kile cha upekee ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wale mamajusi walipoiona ile nyota, maandiko anasema walifurahi na furaha kubwa mno. Mstari unaofuata kwa 11 anasema wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao sikiliza, huyu ni mtoto ambaye hajawahi kufanya chochote, lakini tu nuru yake, ule unyota wake umeleta ufadhili katika maisha yako. Nisikilize mtu wa Mungu, watu wanapompa mtu fedha hawakupi tu kwa sababu ya kile ulichokifanya. Watu wanakufadhili kwa sababu wameiona nyota uliobeba katika maisha. Walipoiona ile nyota, walijua kwamba huyu amekuja kutatua changamoto zetu. Wakafungua hazina zao kwa sababu wameiona nyota yao. Nisikilize mtu wa Mungu, wakiona nyota yako katika maisha, kwenye eneo lolote la wito wako, uwe ni mwana biashara, uwe ni mwalimu, uwe ni daktari, uwe ni mchungaji, wakiona watakufadhili, sio kwa sababu ya kile unachokifanya, kwa sababu kuna watu wanafanya kama unachokifanya, lakini hawafurahii ufadhili kama unaofadhiliwa. Ninakuombea leo ya kwamba watu wataanza kuona ile nyota uliyeumbwa kuangaza katika maisha, katika jina la Yesu. Oh, wakati Suleimani Mungu alimjalia hekima ya kupita kawaida, akaanza kuangaza katika miaka yake, katika ufalme wake. Watu walisikia habari ya Suleimani. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa 1, anasema na malkia wa Sheba aliposikia habari ya Suleimani, alikuja ili amjaribu Suleimani kwa maswali na mafumbo huko Jerusalem. Anasema mwenye wafuasi wengi na ngamia wachukua manukato na dhahabu nyingi sana, vitu vya thamani. Alipofika kwa Suleimani akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Ninakuombea leo ndugu mtazamaji, ya kwamba Mungu akuwezeshe kutatua changamoto zilizoshindikana. Hapo ndipo nazungumzia kuangaza unyota wako. Mstari wa 2 anatuambia hivi, na yule Suleimani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwako na neno alilolificha Suleimani asimwambie. Jina la Bwana libarikiwe. Nao matokeo ni nini? Mstari wa 8 na wa 9, Biblia inatuambia katika mstari wa 8 na wa 9 ya kwamba huyu malkia alimpa fedha, alimpa manemane, uvumba kama hajawahi kumpa wakati mwingine. Ninakuombea leo katika jina lipitalo majina yote ya kwamba Bwana atakuwezesha, Bwana atawezesha unyota wako, na hata watu watainuka kukufadhili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma mstari wa 9 anasema, basi akampa mfalme talanta 120 na dhahabu na manukato mengi mengi sana na vitu vya thamani, wala Kuja wingi wa manukato kama hayo aliyopewa Mfalme Suleimani na Malkia wa Sheba. Huyu mama alimfadhili huyu baba kwa sababu ya unyota wake. Nisikilize, watu hawakupi kwa sababu unachokifanya, lakini wanafadhili unyota wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na unamkumbuka Yusufu. Yusufu alipozaliwa alianza kuoteshwa. Mwanzo 37 mstari wa 9. Maandiko yanatuambia kwa habari ya Yusufu alipozaliwa akaanza kuota ndoto. Na moja ya ndoto ambayo nataka ni highlight leo ni ndoto ya mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, tazama jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Yaani nisikilize ya kwamba kuna nuru ya mwezi, nyota ambayo najua, lakini nina nuru ambayo hivi vyote vitatu vinaniinamia. Ndugu zake walijua ya kwamba huyu mtu atakuwa mkuu. Ukisoma mstari unaofuata anasema akaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii unayoiota? Mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia. Yaani ina maana kwamba utakuwa na uwezo wa kutatua changamoto zetu. Na wote mnajua huyu Yusufu aliishia kusaidia mataifa na kusaidia familia yao. Kwa nini? Baada ya ndugu zake kuiona ile nyota yake, wakaanza kumpiga vita. Kuna watu leo mnateseka kwa sababu ya kila ambacho Mungu alikuumba kufanya duniani. Ninakuombea leo, kinachoshindana na unyota wako kikaribiwe katika jina la Yesu Kristo. Na mfungo na kuomba kunaingiaje mahali hapa? Na unisikilize kwa habari ya Yesu. Baada ya Yesu kuzaliwa, vita vyake vilianza hata baada ya nyota yake kuonekana. Na akaanza kupigwa vita. Wote mnajua alitoroshwa na wazazi wake mpaka Misri, akakaa kule mpaka yule Herode akafa. Na unisikilize, baada ya yule kurudi, Yesu alirudi nyumbani, lakini alikaa mafichoni hadi wakati Yesu alivyotenga muda kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenda mlimani kufunga na kuomba. Ukisoma katika Luka ile sura ya 4 ule mstari wa 13, anasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Mstari unaofuata anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari unaofuata anasema naye alikuwa akifundisha katika sinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Nao ghafla umashuhuri wake ukaanza, ghafla nyota yake ikaonekana, na hata mwisho wa huduma yake nyota yake ikuwahi kushuka. Ninakuombea mtu wa Mungu ya kwamba kupitia haya maombi, wewe unayefunga au wewe utakayechukua hatua ya kumngoja Bwana, umeona ni kana kwamba maisha yako yamezima, ni kwamba maeneo ambayo ulikuwa umefanikiwa sasa umeshuka. Ninakuombea leo katika jina la Yesu ya kwamba kama Isaya 60 inavyosema, inuka na uangaze. Ninakuombea utaondoka na kuangaza katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu tunaambiwa katika Zaburi 105 mstari wa 17, maandiko yanatuambia nini? Anasema alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Mstari wa 18 anasema walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Mstari wa 19, hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mstari unaofuata anasema mfalme alituma watu wakamfungua, na mkuu wa watu wakamwachia. Ni kwa sababu ya unyota wake vita vilikuwa juu yake. Ninakuombea wewe uliye Yusufu wa leo, umefungwa, umewekwa kwenye magereza na uchawi. Anasema hadi neno lake lilipomjilia. Ninakutabiria leo hili likawe neno lako la kukuchomoa katika mikono ya wachawi. Ninaiombea familia ambayo imekusudia kuinua wakuu, imekusudia kuinua viongozi, lakini mmekaliwa na pembe ya uchawi inayoshindana na mafanikio yenu. Ninaivunja leo kwa jina la Yesu na kuwatabiria na kuwatangazia, mnainuka na kuangaza. Wale wakuu watainuka. Ninaongea na familia ambayo ana watoto wenye akili nyingi ambao taifa hili linategemea.
Afrika inawategemea, lakini shetani amewapiga na umaskini, hata msiwe na uwezo wa kuwasomesha hao watoto. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, kinachopiga vita unyota wa watoto wako, unyota wa watoto wako, leo ninaharibu hizo nguvu katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu ambaye unyota wake umeanza kutishia watu hapo maeneo yako ya kazi, wameanza kukuona kwa mbali, wamekutembelea, wamekwenda kwenye nyumba za waganga, wameamlika maisha yako na wanajua unakwenda kuwa mtu mkubwa, na wameanza kupiga vita. Ninakuombea leo, wanachotumia kupiga vita, imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ninaharibu kila silaha wanayotumia kuzuia unyota wako katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana katika Isaya 58 ule mstari wa 6 na wa 8, mstari wa 6 anasema hivi, anasema saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kuwafungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira na kuacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 8, Biblia inatuambia mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde. Yaani baada ya kumngoja Bwana, kama vile nyota ya Yesu ilivyoonekana baada ya siku 40, kila mara unapoanza kumngoja Bwana, hata Esther na Mordekai walipomngoja Bwana, nyota yao ikamulika. Hakuna mtu alijua ya kwamba ndani ya yule mlinzi Mordekai palikuwa na waziri mkuu ndani, lakini wakati walimngoja Bwana kwa siku 3, nyota yake ikalipuka, akaingia katika nafasi yake ya utawala. Anasema ndipo nuru yake ilipopambazuka baada ya kumngoja Bwana. Ule mstari wa 10 inatuambia pia, mstari wa 10 anasema hivi, anasema kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Na unisikilize, haya yote kuanzia mstari wa 6 hadi wa 12 ni matokeo ya kumngoja Bwana. Kuna utukufu umeubeba, lakini unakuhitaji ukae katika uwepo wa Bwana muda wa kutosha, ili walichotumia kuzuia maisha yako kikaribiwe. Anasema nyota hii huangaza gizani, wala giza haliwezi kuisimama. Unapomtazama Yesu, unapomwangalia, ukisoma katika Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18 anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana, kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Unapokaa muda mrefu katika uwepo wa Bwana, kuna namna unaanza kuangaza utukufu kama wa Mungu. Na ndio maana nisikilize, hauwezi kukaa katika uwepo ukarudi wa kawaida. Ninakuombea ndugu mtazamaji, ninapomaliza kipindi hiki, wewe uliyefungwa, ngoje Bwana, utaona vile maisha yako yatainuka. Wewe uliyezuiwa na wanadamu, wewe uliyezuiwa na mizimu na malango ya kwenu, hata usiinuke, lakini ndani ya moyo wako unasikia kabisa ni wakati wako wa kuangaza, ni wakati wako wa kutokea. Anisikilize mtu wa Mungu, kumngoja Bwana kutakufungua. Kumngoja Bwana kutaondoa ule utandu, kutaondoa lile wingu ambalo adui ameweka juu yako, hata usiangaze kama Mungu alivyokusudia. Ninakuombea usiku wa leo ninapomaliza, ya kwamba kuanzia leo Mungu akupe kibali kitakachokuongoza, kitakachokuunganisha na watu ambao watabadilisha mkondo mzima wa hatima yako katika jina la Yesu. Kila wingu la giza walilotumia kufunika maisha yako, unaponitazama leo likatoweke katika jina la Yesu. Kila ulichoitwa kufanya, ninakuombea usiku wa leo katika madhabahu haya ya maombi, Bwana akutokee. Huenda hata upo katika haya maombi, lakini unanitazama, umekuwa ukinifuatilia na moyo wako unakuambia kupitia madhabahu haya kitu kinakwenda kutokea. Ninakuombea leo kikakutokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka unitumie ujumbe huu ninapomaliza kama muunganiko wako na haya madhabahu. Ni majira yangu ya kuangaza, ni majira yangu ya kuangaza. Unapotuma huo ujumbe, amini pamoja nami ya kwamba majira yako yanafika.
Kama jua linapotokea asubuhi, ninakutabiria asubuhi, asubuhi ya biashara yako, asubuhi ya afya yako, asubuhi ya masomo yako, asubuhi ya wito wako, katika jina la Yesu Kristo. Nimalize, mtu wa Mungu, kwa kukuletea yule ambaye ana uwezo wa kulipua nyota yako. Jina lake ni Yesu. Akiingia katika maisha yake, akiingia katika maisha yako, hautaangaza kupitia nguvu zako tu ambazo wachawi wanaweza kuzizuia. Unaangaza kwa utukufu wa Bwana akiwa ndani yako, jina lake Yesu. Nataka umpokee leo anapoingia katika moyo wako na umfanye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninapokuombea leo, hata kama unaumwa, pokea Yesu na upokee uponyaji. Umeonewa kwa muda mrefu, Mungu ambaye anatenda kwa watazamaji wangu wengi akatende kwako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa, kwa jina la Yesu, amen. Karibu katika familia ya Yesu, karibu katika familia ya wana wa Mungu. Kuanzia leo umeokoka. Kuna makanisa mengi karibu na wewe yametuzunguka. Ninakuombea hapo hapo ulipo, tafuta kanisa lo hai, ingia ndani, umwabudu Bwana kuanzia leo. Jitambulishe kwa mchungaji, waambie mchungaji umeokoka leo, waambie tarehe uliyookoka na kaa chini ya malezi mazuri. Kama uko Dar es Salaam na umeokoka, kanisa hili liko Redeemers Assembly Church, linaitwa Redeemers Assembly Church Mission, liko hapa hapa Kimara mwisho, ulizia Redeemers Assembly Church Mission. Karibu na nitakulea kama mchungaji wako, na Mungu akubariki. Kama una tatizo lolote, nataka nikuhakikishie huyu Yesu ambaye umempokea leo anaweza kukuponya. Nimeona wamama wanaotamani watoto wakipata watoto. Nimeona watu wakitafuta kazi, Mungu akiwapa. Huyu mama ambaye nimekushuhudia leo ameteswa kwa miaka 13, tatizo la mkono, kwa sababu kuna mtu alimpa fedha na hizo fedha zikawa mlango wa chuma ulete, na hata nyumba yake karibu iuziwe, lakini Mungu amempa ushindi kupitia kipindi hiki na hata maombi haya yanapoendelea. Ninakuambia mtu wa Mungu, wale ambao wamejiunganisha na haya madhabahu, kuna shuhuda nyingi Mungu amewatendea. Ninaomba na wewe Yesu akukumbuke, uwe sehemu ya hizo shuhuda. Ninakuombea wewe unayeumwa, pokea uponyaji wako leo. Maumivu ya kuachilie mara moja katika jina la Yesu. Wewe unayeumwa kichwa kwa muda mrefu, pokea uponyaji wako leo katika jina la Yesu. Jicho lako la kulia limekutesa kwa muda mrefu, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Mama uliyetelekezwa na mume wako zaidi sasa ni miezi 3 inaenda, ninamwona malaika wa Bwana akienda mahali ambapo mume wako yupo, anamrejesha nyumbani kama mwana mpotevu aliporudi, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe ambaye umepambana sana chuo ukisapu kila mwaka, lakini leo Mungu anakutokea na kilichokuzuia hata usifanikiwe, Bwana akiondoe leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unateswa na roho ya kupanda na kushuka, ninakuombea leo Mungu amekukumbuka, Bwana kutokee katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unapigana vita vya uchumi, Bwana akuvushe leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka ujue kama nimetaja jambo lako, Mungu ameliona, na usiku wa leo Mungu anakushughulikia katika jina la Yesu. Ninasubiri ushuhuda wako katika jina la Yesu. Ninapohitimisha, kumbuka tutakuwa live Upendo Television tarehe 24, kila kijiji, kila wilaya, kila mkoa tutakuwa tukileta neno la uzima live kutoka madhabahu ya Redeemers Assembly ili kuwabariki watu kupitia Upendo Television. Please ambia kila unayeweza kumwambia, utakuwa usiku wa mgeuko usio wa kawaida katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomaliza, ungependa kutoa sadaka yako kujiungamanisha na madhabahu haya ya moto tunapoendelea, achilia sadaka, usizuie. Bwana atakubariki na kukutenda mema katika jina. Jiunganishe na haya madhabahu ambayo Mungu anayotumia kuwabariki wengi, na Yesu ninayemtumikia atakutokea, atakutenda mema, atakuinua, atasababisha unyota wako udhihirike kupita kawaida. Mungu akubariki. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta nikikuletea Redeemers Hour. Neno litaendelea.
Amen.